Jamii ya Ajuran kutoka kaunti hiyo ya Wajir wamejitokeza kukanusha vikali madai kwamba wametofautiana na serikali ya Rais William Ruto, huku wakisisitiza kuwa bado wanaunga mkono utawala wa Kenya Kwanza. Wakizungumza baada ya kikao cha kujadili mwelekeo wa jamii hiyo, wazee hao walisema kuwa utawala wa Kenya Kwanza umekuwa na mchango mkubwa katika kuleta maendeleo na uteuzi wa nafasi za serikali kwa wananchi wao. Ni kwenye mkutano wa kujadili mwelekeo wa jamii ya Ajuran, kaunti ya Wajir, wazee kutoka jamii hiyo wakitumia nafasi hiyo kukanusha madai kuwa wametofautiana na serikali ya Kenya Kwanza, wakisema kuwa serikali ya Rais Ruto imeleta mafanikio makubwa kwa wenyeji wa jamii hiyo.
Let it be stated clearly and without any ambiguity, any attempt to drive a wedge between the Ajuran community and His Excellency President William Ruto, Samoei Ruto, is misguided and will not succeed, because that relationship is historic, principled, and well documented.
Sisi hatutakubali watu ambaye wanataka maslahi ya tumbo yao peke yake. Jamii ya Ajuran ni jamii ya Ajuran tangu milele mpaka leo na itakaa hivyo, na hakuna mtu ambaye anaweza kutenga wengine kando.
Aidha, wazee hao wamemteua mbunge wa Wajir Kaskazini Ibrahim Saney kuwa msemaji wao katika ngazi ya kitaifa, wakiwatuhumu baadhi ya viongozi kutoka jamii ya Wasomali kwa kumharibia jina lake mbele ya rais.
Mheshimiwa Ibrahim Abdi Saney ni MP yetu, MP yetu ya kipekee. Sisi kama jamii ya Ajuran tuko na hiyo MP kutoka Wajir North. Ibrahim Mheshimiwa akiongea anaongea on our behalf, si mtu ya kawaida anaongea, ni MP yetu ambapo anatuwakilisha. Mheshimiwa, tunakuomba usikize MP yetu kwa sababu amebeba maoni yetu.
Ajuran wameelect MP Ibrahim Abdi Saney ya kwamba ataturepresent kwa dhati na mali.
Viongozi hao wamemrai rais kuzidi kuleta maendeleo kwa wananchi na kumhimiza kumteua mbunge maalum kutoka jamii hiyo atakayejaza nafasi iliyoachwa wazi na marehemu Joseph Hamisi aliyeaga dunia katika ajali ya barabara.
We also take this opportunity to commend His Excellency President William Samoei Ruto for his continued commitment to minorities and marginalized communities, including the establishment of a directorate under the Office of the President, specifically mandated to address their concerns. As loyal supporters of Kenya Kwanza government, the Ajuran community affirms its unwavering support for His Excellency the President and prays that his administration continues to consider the Ajuran community in appointments, representation, and national leadership opportunities. In that spirit, and with humility, we pray for a favorable consideration in ongoing and future nominations, including the vacant ANC stroke UDA affirmative action seat that was left by the late Hamisi Dena, so that qualified Ajuran candidates, including deserving women, may also serve the nation.